Katika mkoa wetu wa Iringa tatizo hili limekuwa kubwa sana. Kwa mwaka tu 2016 zimeripotiwa karibu kesi 221 na kesi zilizopo mahakamani zilizofikishwa ni 37 tu. Na kwa kuwa kumekuwa na ukiritimba mkubwa sana wa kushughulikia hizi kesi. Sasa kutokana na ukubwa wa tatizo hilo, ni kwa nini serikali isianzishe mahakama maalum ya kushughulikia kesi hizi, yani Sexual Offense Court kama wenzetu South Africa? Kwa kuwa suala hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kama ilivyo mahakama ya mafisadi, mahakama ya ardhi. Na kama jambo hili ni gumu, ni kwa nini serikali, kwa nini kesi hizi zisipewe kipaumbele kama kesi za watu wenye ualbino? Kwa kuwa hili tatizo kwa kweli limekuwa likiwaathiri sana watoto wanaobakwa, wazazi, hata sisi viongozi, na kesi hizi zimekuwa zikichukua muda mrefu sana na kuathiri ushahidi mzima. Na mbaya zaidi, hawa wenzetu wabakaji wamekuwa wakitumia wanasheria wanapopeleka mahakamani, lakini hawa wenzetu ambao wamekuwa wakipata hizi kesi wamekuwa hawana uwezo, wengi hawana uwezo wa kuwatumia wanasheria. Ni kwa nini serikali isiweke utaratibu wa kuwapatia msaada wa kisheria waathirika wa tatizo hili badala ya kutegemea NGO ambazo nyingi zao haziko kwenye, hasa huko vijijini hakuna hizi NGO.
Kwa kweli, kwa takwimu kitaifa kwa miaka miwili mitatu iliyopita ni kwamba kila siku ya Mungu kuna matukio 19 ya kubaka na kulawiti hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, tatizo kubwa la matendo haya kwa upande wa Iringa ni kwamba yanatokea katika familia na ndugu, lakini familia hao tunapopeleka kesi mahakamani ama tunapochunguza wanalindana, hawatoi ushirikiano kwa vyombo vyetu vya upelelezi. Ndio maana kesi nyingi zinachelewa. Hata tukianzisha mahakama hiyo ya Sexual Offences Court whatever, bado hiyo mahakama itakwama kwa sababu wananchi hawajapata uelewa kwamba wanavyolindana ndivyo wanazidi kuchochea hayo makosa. Namuomba Mheshimiwa mbunge na wabunge wote kutoka mkoa wa Iringa akiwemo Mheshimiwa Msigwa na wengine, naomba tuendeshe kampeni kwa pamoja kuwaomba wananchi wetu, wapiga kura wetu, waachane na mchezo huu wa kulindana katika makosa haya. Otherwise Iringa baada ya muda si mrefu tutakuwa na idadi kubwa ya vijana waliokwisha haribika. Suala la kutoa msaada kwa waathirika hilo liko wazi, na leo hii akisoma Mheshimiwa mbunge order paper, nawasilisha hapa mswada wa msaada wa kisheria. Sheria hiyo, Mheshimiwa Spika, nawahakikishia wananchi utawasaidia sana Watanzania, sio tu waathirika wa vitendo hivi, lakini vile vile wajane, wanawake wanaonyanyaswa wakati wa mirathi, katika ndoa, katika talaka na kadhalika, na ili tuweze kukidhi matakwa ya ibara ya 13 ya katiba ya usawa kwa kila mtu mbele ya sheria.